Mungu ananipa kuona na kuelewa. Na naona sura za watu ambao kwenye vifua vyao una ile jibini ama ile siagi. Siagi kabla haijachemshwa iwe mafuta ama samli, ile kabla haijachemshwa ni yale maziwa mazito ambayo yamechujwa kabla haijachemshwa. Na naona nakuaga mazuri. Naona kwenye vifua vya watu, naona na kwenye vipaji. Nataka niseme kuna watu ambao walikosa faraja mahali walikokosa. Nisikilize tu. Wewe nisikilize tu. Kuna watu ambao walikosa faraja. Yaani hata kutiwa moyo, hata kusemeshwa maneno mazuri yalikosekana. Umepita kipindi kigumu. Kipindi kigumu. Mungu ananiambia hayo mafuta ama ile jibini au siagi unaiona, anaambia roho wangu wa ufahamu anakwenda kuwafariji watoto wangu. Anaenda kuwafariji. Ni kitu cha ajabu sana. Nisikilize tu. Nilikwambia ni ufahamu wa Mungu katikati yetu. Bwana ananiambia wewe ulioumizwa, uliyejeruhiwa, utashangaa kitu hichi kinakwenda kutokea kwako. Saa ingine uwe kazini, uwe umepumzika, na sio kila mtu anayepumzika hivi amelala usingizi. Never. Saa ingine usingizi umeisha, lakini umejilaza tu kitandani, umejipumzisha. Utasikia faraja ya ajabu. Na wakati mwingine Mungu atakupa maandiko matakatifu. Ukifungua Biblia ukisoma, unayarudia mpaka una underline mara tatu tatu. Unasikia kitu cha ajabu. Unasikia kama mtu anazungumza na wewe lakini kwa roho yako. Ukiondoka hapo hata kama haujala, unaona unatembea kama mtu aliyeshiba, kama mtu aliyepokea mshahara, kama unasikia zaidi. Ndicho hicho ambacho kina umeachiliwa siku ya leo. Umeachiliwa kwako. Hii ni heshima ya Mungu anaiachilia kwa sababu ameliamini kanisa. Ameamini, amekuamini. Usijihukumu tena, Mungu amekuamini. Usijiulize maswali tena magumu, Mungu amekuamini. Utamuuliza swali, utaona kitu kinajibu taratibu, kama mawazo yako. Utaona kama vile mawazo, lakini yanakuja taratibu kama faraja, yanakuelekeza. Sasa mimi siwezi kusema kila kitu cha Roho Mtakatifu, lakini Mungu anaambia ufahamu wangu nimeuachilia ndani yao. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo.